Bwana asifiwe. Thank God. Nashukuru Mungu kwa sababu ya umbali ametufikisha, na hakika sio jambo rahisi. Huyo dada ameni challenge. Bwana asifiwe. Sasa nataka tu kuita wa mam akuje, Janet akuje msaidie, Mama Keith msaidie, akuje hapa aweze ku she have a photo, she will raise the breath, and maybe see if she can make it, she can say something. God bless.
Kusoma ama niache?
Praise the Lord. Janet has requested me to read the tribute to her husband on her behalf. To my loving husband, my dear friend, my confidant, father to my children, I thank you. I thank God for the years he gave us together to share in love through thick and thin. We always sat down and prayed God for direction. You always supported me both in the years of our youth and even in old age. You have been a blessing to me and our children. We have brought them up together in love and in unity. We worked together even in our projects with respect, love, support for each other. Fare thee well, Baba Blessing. You will always remain in our hearts. You are a peaceful man of God. Always preached, always preached peace. Rest in peace, my love, till we meet again.
Bwana asifiwe. Yenye naweza sema at this time ni kuwakaribisha na kusema ni asante kwa wale wote mumesimama na sisi. Nikisema nisome tribute naweza soma a whole week, but yenye imesomwa ni machache, kuna mengi. Nasema Mungu awabariki kwa sababu mengi ilisomwa jana kwa kanisa Memorial. Kunayo wale wako hapa wamesema kumuhusu marafiki, hata my in-laws hapa, bibi za brother yangu wote wakiitwa watasema the same. CS elaborate more about Musyoka kwa sababu alikuwa mtu wa watu. Hata ukimkasirisha, mkikasirishana, we utaweka grudge, lakini yeye atakuchekesha na atakuongelesha. Hata ukimnyamazia atakuongelesha tu, hatachoka. Kwa hivyo naomba Mungu amweka mahala pema peponi.
Thank you very much, Mama Blessing, for that wonderful tribute. Sasa tuko na tribute ya watoto pia ambaye pia tutasomewa na Blessing. Blessing, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kabla nisome my tribute, I remember the Three things that were principles of Dad. His first priority was God. Second, his work. And third was education. He always valued education so much and always told me when I'm going to school, in everything you do, keep God first. And make sure you study hard so that you do not have the job that I have now, so that your children may not live where you are living right now, that they may live in a better place than we are right now. So what I'm going to tell you people, in everything you do, put God first. When you start and when you finish, always tell God something. Usikuwe ule mtu wa kucomplain kila wakati kwa Mungu. Say a thank you first before start complaining. It's hard to believe that you are gone and gone beyond the clouds. Thank you for raising us to become God-fearing children. We promise to raise our own in the ways of the Lord as you taught us. Your memories will forever linger in our minds. That love you showed us without reservation. Your constant guidance through our lives will never be forgotten. We shall feel your absence in our home. We shall miss your hearty laughter. We shall miss your warm company. But our consolation is one. You are only absent in the body, but presence with the Lord. May your soul rest in eternal peace. Till we meet again, Papa, at the Hallelujah Square.
Tumpige makofi. Blessing. Basi tusimame zote tuweze kuimba hiyo wimbo iko nyuma ya kitabu yetu, cha kutumaini sina ila ni damu yako Yesu Kristo. Praise and worship, mtuongoze na hiyo wimbo.
Cha kutumaini sina ila damu
Yake Yesu,
sina wema wa kutosha, dhambi zangu. Cha kutumaini sina, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha,
Dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Baba, Baba, Damu yake na sadaka,
Nategemea daima, yote chini ya
kisha
Mwokozi atanitosha.
Njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi
mawimbi
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikipigwa haki yake, sina hofu mbele zake.
nikikwi kwa nikiri kwa Nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikipigwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba, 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 mwamba. Mara ya mwisho. Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tumwambie mara ya mwisho. Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba, ndiye mwamba, mwamba ni salama, mwamba ni salama.
Tukiwa tumesimama hivyo, nataka tumpigie Yesu makofi ya shangwe na nderemo na vigelegele tukimkaribisha askofu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus, thank you Jesus. Karibu askofu.
Haya, haya, haya. Twaweza kuketi, twaweza kuketi. Asante sana. Asante sana President kwa kutuongoza kwa sifa. Asante sana Bwana Solomon, Pastor Solomon kwa kutuongoza kwa hiyo kipindi. Na asante sana, tumeshukuru kwa kutuongoza vizuri. Bwana asifiwe sana. Na wale wote wameongea kuhusu dadi wetu, tunasema ni asante. Na kwa sababu kulingana vile tulitoka Murang'a, tulikuwa tunafikiri hapa ni masaa matatu, tukaona haya nova, kumbe va neva va nevaria hiyo masaa matatu, tukaona imefika masaa mangapi? Matano. Sasa nikiangalia saa hii hiyo masaa matano hatutaki kutuona ile inaitwa curfew, ile inakuwa saa 4. Kwa hivyo ndio sasa unaona tuna jaribu kufanya fanya namna hiyo ili hiyo curfew itushike kwa njia. Nikitaka kushukuru Mungu sana kwa wakati huu, kwa wale wote wameongea. Ni asanti kwa vile mumehimiza hii familia ya ndugu wetu Musyoka. Ni asanti kwa vile mumesimama na yeye, hata wale wamejitokesha kutoka kila pahali na kuja kikao hii siku ya mwisho, na tupate kusimama na hii familia. Na Mungu wetu ameonekania hii familia. Na ndipo unasikia kwamba hata hii kipindi tuko hapa, kuna miujiza inatendeka. Kuna Mungu anaongea. Na Mungu wetu anaongea akipitia watu. Ndipo unasikia Mungu akitumia Stanley na bibi yake ati ya kwamba wanaanza ile Integrity Company farm na Mama Blessing atakuwa pale. Sio ni muujiza? Ai, si tupige makofi. Thank you so much, Stanley and your wife. We really appreciate that wonderful miracle from God. And we thank God for that. Amen. Basi, tukitaka tusikie neno, kwa sababu neno ni muhimu sana katika maishani mwetu. Na mimi naitwa Askofu Kaniaru. Ndio nachunga hii familia miaka yote. Wakati walikuja Murang'a, kule kanisa walienda mesi fulani fulani, alafu baadaye wakatoka hiyo kanisa mesi fulani fulani, wakakuja kwetu Deliverance Church, na pale wamekaa miaka yote. Na ndipo sasa zote tumetoka Murang'a kikundi kikubwa, kwa sababu tunawapenda, ni washiriki wa Deliverance Church vizuri, na tunasimama na wao. Na ndipo tumekuja kutoka Murang'a mpaka siku ya mwisho, na tutaendelea kusimama na wao katika jina la Yesu. Basi nikitaka kukaribisha Mmoja wetu ambaye ni askofu wetu ambaye aliwekewa mikono na askofu wetu mkubwa Askofu Mark Kariuki, miaka 3 imeisha, na yeye ndio askofu wetu regional bishop pale Murang'a. Ameshikilia makanisa 70. Na kwa hivyo, kwa sababu yeye pia anajua Mama Blessy na baba wetu, anajua hii familia, basi naye pia ameacha shughuli zake zote na akasema ataandamana na sisi mpaka siku ya mwisho. Na kwa hivyo ningetaka zote tupige makofi yetu tumkaribishe Regional Bishop James Kerenge Dongo to bring the word of God. Come on, makofi. Hallelujah. Makofi endelee, makofi endelee.
Asante Bishop. Nawasalimia nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Nataka kusoma neno la Mungu katika Luka 16, Luke chapter 16. I'm going to read a few verses, then we continue. 19 and 20 and 21. It says, "And there was a rich man who was clothed in purple and fine linen, and feasted every day. And there was a certain beggar named Lazarus, who was laid at his gate, full of sores, and desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. And it came to pass that the beggar died and was carried by the angel into Abraham's bosom. And the rich man also died as was buried." Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ni asanti kwa neno lako siku ya leo. Tunaomba tunapoendelea utunenee na uwe pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Kama vile Bishop Simon Kaniaru amesema, naitwa Bishop James Kirenge, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Niliokoka nikiwa kijana mdogo wa shule, miaka mingi imepita, na tangu hiyo siku mpaka wa leo Mungu amekuwa pamoja nami. Ningetaka kuambia hii familia Janet na wale ambao wako karibu na yeye katika familia, maneno moja ambayo ilisemwa na mtu mmoja akasema, "If you have lost anything, God is the reason that you have not lost all things. So regardless of what has taken place, you can give thanks to God because you have not lost all things." Praise the name of the Lord. Hapa tumesoma Biblia inaongea kuhusu watu wawili ambao walikuwa naishi hapa duniani, na tutatumia hiyo hadithi, sitasoma yote ili Mungu aweze kutunenea siku ya leo. Hawa watu wawili, kuna mmoja alikuwa anaitwa Lazaro, huyo mwingine hatukuambiwa jina lake, lakini Biblia inasema alikuwa tajiri. Na hao wote wakakufa. Wakafanya nini? Wakakufa. Hiyo ni kusema kifo haiangalii ni nani au nani. Wale ambao wamesoma, wale ambao hawajasoma, wale ambao ni maskini, wale ambao ni tajiri, wale ambao wako na miaka chache, wale ambao wako na miaka mingi, kifo haiangalii. Na mmoja akasema siku ingine, wale ambao wamemwamini Yesu, wakati wao wakufa ukifika, sio magonjwa inafanya wakufe, sio accident inafanya wakufe. Mnanielewa? Wale ambao wameamini Yesu, kile kinafanya wakufe watoke katika hii dunia ni kwa sababu ile nyumba Mungu ile nyumba Yesu alienda kuandaa imemalizika. Tunaelewa? The Bible says Jesus went to prepare a place for us. That tells us hata kama mtu amegojeka na amekufa, sio magonjwa imefanya aende, ni kwa sababu nyumba yake imemalizika. Na nyumba ya ndugu wetu Musyoka iko tayari, ilimalizika, na malaika akapewa funguo aje achukue mwenyewe aingie kwa hiyo nyumba. Na siku ya leo nataka kuongea on to be on time.
Hatari ya kuchelewa, tuwe katika wakati, to be on time. Tusije tukajikuta tumechelewa. Mwambie jirani, sitachelewa. Sijachelewa, sitachelewa. I will not be late. The Bible says hawa wawili walikufa. Wakati walikufa, Lazaro akaenda katika kifua yake Ibrahimu, akapelekwa pale na malaika. Naye huyo tajiri akaenda pale Jehanamu. Akiwa pale Jehanamu, akainua macho, akaona Lazaro akiwa pande ile ingine, akiwa na furaha. Lakini huyu tajiri alikuwa upande yule mwingine ambao kulikuwa na moto na uchungu. Na akatumana, akaona, wacha niwaambie, na huyu mtu ambaye alikuwa tajiri alienda motoni, alienda pande ile ingine kwa sababu alikuwa amekataa njia zake Mungu. Hakuwa amemwamini Mungu, hakuwa anafuata njia zake Mungu, hakuwa anatii neno lake Mungu. Na Biblia inasema akatumana, akasema, we Ibrahimu, tuma Lazarus aje kwangu, at least aniguse na maji kidogo katika ulimi, maana kuna uchungu kali. Lakini Ibrahimu akamwambia, hakuna mtu anaweza toka pande hii akuja pande hiyo, kwa sababu kuna mtaro kubwa. Naye huyu tajiri akainsist, na hiyo ndio nataka tusikize. Akainsist, akasema, kama mimi siwezi nikasaidika kule duniani, niko na wadugu tano, wacha kutoke mtu katika hapo kwa mauti arudi kule duniani, aambie ndugu zangu vile mambo iko, ili na wao wakifa wasikuje pahali mimi niko. Huyu tajiri aligundua ya kwamba yeye hawezi akasaidika, yeye amechelewa na kusaidika. Ndiposa akatumana ya kwamba kuwe mtu aende pale duniani aambie ndugu zake ya kwamba waambiwe mambo ya kufuata Mungu, wasije wakajikuta katika huo uchungu. Lakini akaambiwa hakuna mtu pia anaweza toka pale, kwa sababu hata akienda pale awaambie ya kwamba kuna njia mbili, kuna njia kwenda kwa Mungu na kuna njia kwenda upande ule mwingine, hata amini. Afadhali aamini wale ambao wanamhubiria pale duniani. Alikuwa amechelewa kutenda njia za Mungu, alikuwa amechelewa kufuata njia za Mungu. Nami niko hapa nikwambie rafiki yangu, ujihadhari, be on time, ili usiwe mtu wa kuchelewa. Usichelewe kumwamini Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Usichelewe kutii neno la Mungu. Usichelewe kufuata njia ambayo inafaa. Na huyu tajiri hakuwa mkosa dini, alikuwa mtu wa dini, lakini hakuwa amefuata njia za Mungu. Najuaje? Kwa sababu wakati alikuwa pale kwa moto, alitazama macho yake akaona Ibrahimu. Hiyo ni kusema alikuwa anafahamu Ibrahimu, alikuwa mtu wa dini. Akasema, Ibrahimu tumana. Alafu huyo mtu alikuwa anaamini mambo alikuwa anajua mambo ya Mungu hata ingawa hakuwa anaamini, kwa sababu katika maisha yake duniani, ndio namwambia alikuwa amechelewa, alikuwa anajua kuna njia mbili. Na ndiposa wakati alijikuta ako jehanamu hakutoseka. Alikuwa anasema ningetaka kwenda upande ile ingine. Hiyo ni kusema hata wakati alikuwa hapa duniani alikuwa na kwenda katika upande ule mwingine, lakini hakufuata zile sheria ambazo zilikuwa zimewekwa. Hakufuata njia ya kumfikisha pale. Na Biblia inatuambia kwamba njia ya kufika kwake Mungu siku ya leo sio ile dini ambayo unaenda, sio kufanya mambo ya kanisa, lakini njia ni moja, na njia ni Yesu. Yesu ndiye njia ya uzima. Yesu ndiye njia ya kufikisha mtu kwa Mungu katika ufalme wa Mungu, ili wakati siku yake itafika, kama vile siku ya Musyoka imefika, unatakiwa uwe umefuata hiyo njia. Na wacha nikwambie, ukubali usikokubali, uamini usiamini, pay program, Uamini usioamini, kuna siku moja yako itakuja na tutakuja kwenu. Hata wale ambao hatujui kwenu tutajua kwenu hiyo siku. Na tukija kwenu kutakuwa na program kama hizi, na ile picha ambayo itakuwa pale haitakuwa ya yule ambaye umekaa pamoja naye hapo, itakuwa yako. Itakuwa ya nani? Yako. Na ile jina ambayo itakuwa hapo chini au hapo juu ni ya nani? Na ile siku ya kusaliwa ambao au mwaka wa kusaliwa ambao utakuwa pale utakuwa wa nani? Kuna hiyo siku ambayo itakuja. Lakini swali langu ni hii, wakati hiyo siku itakuja, kwa sababu itakujia kila mmoja wetu, hiyo siku ikifika, utakuwa umechelewa kufanya yale ambao unatakiwa ufanye ukiwa hii dunia. Because there are things that you ought to have done and do them in the right way. Ili wakati huo ukifika, usije ukajikuta ya kwamba umekutwa ukiwa umechelewa. Maana pia Biblia inasema ya kwamba siku moja huyu Yesu ambaye alienda mbinguni kutengeneza pahali atakuja siku moja na karubeta, na wale ambao watakuwa wamekufa watafufuliwa. Wale ambao tuko hai, tuko ndani ya Yesu, tutabadilishwa na tumulaki Bwana Yesu pale mbinguni. Sijui kama wewe siku yako ikifika, maybe ya kuja kwa Yesu au kukufa kwako, utakuwa umechelewa au utakuwa umekata kauli umpokee Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Sijui siku yako ya leo ikifika utakuwa umechelewa. Kama siku ya leo tuko kwenu na tunaongea mambo yako na ni mwili wako ambao uko kwa jeneza, sijui kama utakuwa umechelewa. Na ndiposa nimekuletea hii neno ili usije ukachelewa, ujipange, usije ukakutwa ukiwa umechelewa. Nirudie tena, huyo tajiri alikuwa amechelewa, na wakati aligundua amechelewa akawa na kilio kwa sababu ya ndugu yake. Maybe inawezekana kuna watu ambao ni wa familia yenu, ni watu ambao ni marafiki yako, ni watu ambao mmefanya biashara, mmefanya kazi na wao, lakini walikufa, walienda. Walipokufa walikufa bila kuamini Mungu, walikufa bila kumpokea Yesu, na wakaenda katika hiyo upande ambao hiyo tajiri alienda, na wako pale wanateseka. Kunawezekana pia wewe ambao hujakubali Yesu awe mwokozi wa maisha yako, wanakulilia wakisema afadhali huyo majina ya Wakamba, huyo Kalonzo, huyo Mutua, huyo Mutiso, huyo Giro, huyo Mutuku ambaye anasikia neno akihubiriwa ni bishop, afadhali angesikia ile neno asije akajikuta amechelewa kama vile mimi nimechelewa. Pengine kuna watu wenu ambao wanachomeka, wako katika uchungu, wanakulilia kwa sababu wanajua ukilala ukiwa hujampokea Yesu utaenda upande huo. Mungu wetu atusaidie. Bwana wetu asifiwe. Kwa njia fupi sana, wacha niongee mambo mawili matatu ambao itatusaidia tukiwa katika wakati, itatusaidia when we are on time. Na pia kama hatutakuwa katika wakati, itakuwa na hatari, hatari ya kuchelewa, hatari ya kuchelewa. Jambo la moja ambao ni hatari ya kuchelewa, kama umechelewa, kama hauko katika wakati, hautakuwa na hekima ya kuweza kuhesabu siku zako. Hutakuwa na hekima ya kuweza kuhesabu siku zako. Huyo tajiri hakuwa na hekima ya kuhesabu siku zake. Alikuwa anafikiri I have all the days. But may the Lord God help us. The Bible says that we need to count our